Mie shoga yangu. Vipi shoga?
Ndio nimekufuata tena, ni muda umetaradadi.
Kumbe ndio umenifuata kwenye vikoba shoga yangu. Hebu subiri nifunge mlango. Ila shoga yangu nikwambie kitu. Bibi jana ubuyu umemwagika hapa mtaani.
Kama ninavyokujua mama hakipiti.
Unamjua yule Selemani yule?
Selemani ustadi?
Kafumaniwa.
Usiniambie
bibi watu kama wote.
Shoga. Kuna hata usiniamshe shoga yangu, maana jana nimelala mapema kama unavyonijua mama hakinipiti, lakini jana ndio ukaamua kuniweka pembeni. Kweli shoga yangu?
Na kushangaa wapenda kulala bibi. Mimi mzee nilivyokuwa roporopo nikasema hubuyu usinipite. Bibi kiatu mkononi kwenda kushuhudia watu kama wote bibi.
Ama nakuona.
Naanzaje kukosa ubuyu shoga yangu? Sasa niulize kafumaniwa na nani? Si unamjua yule mke wake yule shoga yake?
Si Bisada huyo?
Bibi ndio huyo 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 ulikopo wapi shoga yangu? Watu nakwambia mie tena nakwambia kama unavyoniona shoga yangu, kichwa changu mama tena Ubuyu tena.
moto tena.
Nakwambia kanuka kama samaki uko feri. Ubuyu nakwambia ukanikereketa, nikasema leo nikitoka hapa kwenye vikoba naenda kuumwaga na hivyo kila mtu autafune. Twende shogangu, na ninavyoenda ninakupa, maana ubuyu huu shogangu wa pilipili, maana ukimunya unanywa na maji. Twende shoga. Ha.
Shoga yangu, jana kina Sia alikuwa hawapo?
Wanaanzaje kwa mfano? Si unajua Sia kwa umbea. Sasa nakwambia shogangu cha kufurahisha. Ule ubuyu bibi ulivyoanza, ulienda nyumba za jirani kaka, amkeni.
Nakwambia shoga yangu jana ningekuwepo mambo ndio angekuwa yangu.
Wewe unapenda kulala bibi, mimi ni na roho una roho mbaya. Hujatokea bibi. Kama mtoto nikose maneno
Kwambia palipo.
Nao.
Habari zenu jamani.
Manyele. Samahani kidogo shogangu. Manyele. Vipi sasa kuhusu jibu langu? Wewe unafanya hivi mtu mwenzako Manyele jamani.
Sikiliza Tatu, hamna kitu kibaya kama kulazimisha pendo pasipokuwa na pendo.
Unamaanisha nini kusema hivyo jamani?
Mimi nina mtu wangu, mimi nina mke wangu, nipo kwenye mahusiano. Kwa nini unapenda sana kunifuatilia fuatilia? Nimekwambia sikutaki.
Lakini Manyele, kwani ni mtu mzima naelewa kila kitu. Kwani wewe mke wako mimi ananihusu nini? Mimi nitacheza pati yangu na wewe utacheza pati yake. Hebu nipe nafasi basi.
Sasa kama unajua kama mimi nina mtu wangu, ya nini unifuate fuate? Sawa, sikiliza yule Lopo Lopo, mwambie mwenzio, sawa? Mimi simtaki.
Yananusu nini? Mahusiano yako na ubibi mimi yananusu nini? Malizaneni wenyewe.
Hata kama yakuhusu, si rafiki yako huyu? Sikiliza, mimi sikutaki.
Manyele. Manyele,
usinifuate fuate.
Shoga yangu, muda mrefu umemng'ang'ania huyo bwana Manyele, Manyele, kwa Manyele gani? Kwa bwana gani yule? Hebu jiangalie ulivyokuwa mzuri na yule mko sawa, mnaendana. Kwa vile vimani vyake kama anachungulia dirishani yao.
Bibi tafadhali. Tena pumu ukapumulie chooni akoza sikuone. Sawa? Haya ni mapenzi yangu, ni maamuzi yangu, sawa? Mapenzi shoga ni idara, mapenzi si idara. Alafu mapenzi majani huota popote. Kwa nini nimefanya makosa gani kumpenda yeye?
Sasa sikiliza nikupashe. Unaona nywele unayempenda unayemweka moyoni, ama hapa wala tigo pesa. Utahangaika bure shogangu, ukajifuja jinsi ulivyo. Kwa nywele gani? Tafuta bwana mapedesho yako hapa hapa, unashindwa kumchukua hata mmoja.
Utabaki kwa shoga yangu tu. Mambo yangu usiniingilie tafadhali. Nadhani mimi na wewe tushamaliza. Yaani hapa ipo nguvu za mwili zimeniisha nilivyomuona yeye. Shoga, nakuomba uende ukaniwakilishe kwenye kikoba. Ukirudi tutamalizana. Hebu niache na mambo yangu, niache na mapenzi yangu bibi. Nampenda Manyele. Upo?
Makubwa. Mapenzi jamani, kitu kingine jamani. Mdada mzuri kumtaka Manyele. Kwa Manyele gani? Hebu mimi vikoba, maana hapa kanichosha Manyele, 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 Manyele. Itakuwa minywele.
Kipaja
Kuchambwa.
Cha kuku nakwambia na yani leo sio ubuyu na ukwaju.
Ehe, ikawaje? Hebu nielezee vizuri shoga yangu.
Ya tatu nakwambia jana aibu. Sikaachwa na manywele.
Bwana we.
Tunavyokwambia mababu, wakina mama au watoto ndio usiseme.
Watu wamejaa. Ehe. Aibu hiyo.
Aibu nakwambia kalia usoto kwa mwako kwa manywele unaniacha. Usoto mwekundu. Makamato kwa fufufufu. Mama yote.
Kweli atia huruma hata na rangi yake ile kweli akuwa mweupe kweli yule.
Nakwambia kwa mwekundu kama papai.
Yaani ameachika na watu wote wamejaa pale.
Aibu.
Bwana we, hata kigoma kimekosekana pale. Kingoma kigoma. Afadhali umekuja tatu. Tatu nasikia tumeachika bwana. Yaani shoga yangu, yaani mnaachika watu wamekushangaa huku nalia umekuwa mwekundu. Tatu. Yaani hadi aibu. Hadi aibu shoga yangu eti.
Shoga yangu kiroporopo. Tangu natoka mtaa tatu kunasikia tatu tatu. Shoga yangu inakuja mpaka unifanyia vitu kama hivyo. Eh? Shoga yangu mimi na singa moja shoga yangu. Leo hii unanigeuka na huo kipaja. Tena unaniambia mimi nimeachwa hadharani kila mtu. Jana kuna watu gani walikuwa wamejaa pale shoga yangu? Eh? Kuna watu gani walikuwa wamejaa pale? Kuna watu gani walikuwa wamejaa pale? Na uliona saa ngapi nikatoa machozi yangu? Eh? Shoga yangu umezidi umbea, umezidi umbea. Sio vizuri shoga yangu mimi na wewe. Mimi na wewe tu moja. Leo kunifanya hivi shoga yangu kweli?
Shoga yangu, nisikize kwanza tatu. Mimi na wewe shoga yangu wa damu, ukichana tu hapa katika moyo wangu kuna jina lako. Mimi na wewe tunagombana shoga yangu. Ina maana ukipaja hajatugombanisha mimi na wewe. Hata tusigombane shoga yangu. Nakupenda roho yangu. Naanzaje kugombana na wewe kukusema?
Tena.
Huyu tu hapa ndo alikuwa ananabishana. Sisi labda siku alikuwa anabishana anachungulia.
Shoga yangu umenikosea. Tena umenikosea sana shoga yangu. Eh? Nimesikia makoko hadi matandu. Leo niambie mimi si nikichana, si kifanyaje, si kufanya nini? Shoga yangu leo niambia umezidi shoga yangu, hata mimi wakunigeuka shoga yangu. Lako langu, langu lako shoga yangu kweli? Eh? Nimetoka nyumbani huko, nimebeba ubuyu wangu nakwambia, nimebeba embe langu shoga yangu. Juu nimeweka masala nimpelekee shoga yangu leo na kuja kunifanya vitu kama hivi. Sasa hivi nikiwa na jambo langu shoga yangu, nitajikaza japokuwa ndio hivyo siwezi, lakini nitajikaza. Endelea na wewe kipaja chako. Sijui cha kuku, si cha bata, sijui.
Hilo limeachwa linachukia.
Babu sikiliza nikwambie hapa tu alikuwa anajikosha. Kakataliwa kweli.
Aja.
Kakataliwa kweli nakwambia kalia.
Bwana we.
Siogopi dudu wala mende.
Hilo ni lazima lifike hilo. Yaani kama jembe la mkulima limezama kwenye tope laini.
Habari ndio hiyo.
Bwana we. Hilo.
Kipaja. Huko. Kwa nini ya ndugu yangu, rafiki yangu.
Bwana we.
Yule nakwambia kweli kakataliwa kweli jua na utoto.
Yaani hapa natamani mimi ningekuwepo siku ya nikawa anapokataliwa. Nampata kwanza. Nikishampata advertise namkumbatia hivi.
Alafu unamchukua unaondoka naye.
Naondoka naye.
Pende hapo tu.
Umeona eh? Hapo ndio enda anapokukubalia hapo. Wewe
Na leo kujikosa.
unaona aibu hapo.
Kalia kweli, kakataliwa.
Eti wewe unamwambia huyu Lopo Lopo. Unamwambia huyu. Basi niambia kuna nini?
Sikiza, alikuja kwanza kaanza hivi. Mimi nimewasikia muda mrefu. Shoga yangu hata wewe wa kunifanya hivi, nimekuja na embe. Mimi nataka embe, nataka papai inahusu. Huu mbea lazima nitaumwaga tu.
Shoga yangu. Haya niambie kama kawaida.
Kama kawa.
Nakukubali wewe. Hatari nakukubali sana. Yaani kati ya watu wote hapa wewe ndo nakukubali sana. Kwa kwanza wewe unajua kuvaa, unapendeza. Ukipendeza wewe na mimi nimependeza mimi. Kama kawaida yako. Sema nini shoga yangu? Mimi nimetoka zangu huku nyumbani bwana. Nimekuja hapa mimi na shida. Sio kubwa sana ila ndogo ndogo. Nataka kusaidia wanyama wawili. Yaani na matatizo majukumu yamenizidi. Wewe hata tu.
Hasa kipaji wanaambia mimi nikufa wanyama wawili. Na wapata wanyama wawili. Maana nipo mtihani.
Hamna. Wewe unao bwana, usisione wanyama nani? Na nakaa wale wekundu wawili rafiki yangu nisaidie mimi na shida la majukumu mimi. Hatari.
Sasa wewe kumbe mimi nitawapatia wapi?
Kwa shida na hela shoga yangu. 12,000 tu, 20,000 inatosha ndugu yangu. Wewe unakosa hela wewe shoga yangu. Eh? Eh?
Yaani kwanza cheka yako tu kwanza zipo za kutosha hizo. Lazima unanisaidia.
Kwa hiyo 10,000 10,000 namaanisha 20,000.
Ndio.
Kipaja, mbona nipo mtihani? Hujui kama hii hali sasa hivi imekuwa ngumu.
Kweli shoga, kweli.
Mimi naipatia wapi 20,000?
Ah, shoga yangu mimi na wewe tena tunakataana. Mimi wewe unanikubali, ninakukubali. Unakosa 20,000 wewe unayo bwana. Hebu nifanyie bwana mpango. Mwenzako na majukumu, mimi nizidi.
Ah, niambia una shida gani kwanza?
Ah, wewe hata tu wewe nisaidie hapo nitakwambia. Yaani mimi na wewe hatutofautiane. Maana majukumu yako na ya kwangu yanafanana. Kwa hata yenyewe ukinipa zinakuwa zinafanana. Au sio?
Mimi ninaweza nikakusaidia, yani nitakusaidia.
Ndio.
Lakini wewe na masharti.
Au sijali nipo.
Hiyo 20,000 mimi nakupa kesho yangu ya rejesho.
Sawa.
Na saa 4 tutakuwa tuwe darasani. Je, inaweza kupatikanika hiyo kesho?
Ah, hiyo narudisha hiyo. Yaani kesho mapema kabla ya jua hata kuzama mimi nimesharudisha. Nakuletea nakuletea lako.
Kwa hiyo tena jua lizame.
Ah, alizami, yani nasema kabla hata halijazama, yani siku hiyo hiyo narudisha kesho.
Yaani mimi Kipaja naenda nani kupa 20,000 yangu ya kesho marejesho.
Ah.
Sasa kesho usipoileta utanijua mimi nani.
Ehe.
Mimi naenda kukupa.
Usijali Ah, mimi narudisha.
Lakini hela yangu ya rejesho.
Hiyo narudisha.
Saa 4 tu marejesho yanatakiwa yafike.
Yaani kwanza mimi kwanza kabla haijafika jioni kabisa ikamilika hata jioni. Ile jioni yenyewe kabla haijakamilika nakurudishia.
Haya, subiri
Yaani usijali shogangu. Ah, wewe tena nakurudishia. Ah. Bali huyu. Yaani leo atanikoma. Shogangu. Ah. Tunaendana mimi na wewe. Yaani nakumbuka lisongi hilo. Tunaendana mimi na wewe. Kwa tunaendana shogangu. Hata tupatali tiara saizi nashika wanyama wawili. Ah, wewe huyu imekuja mishikaki miwili bwana wewe.
na kusisitiza Kipaja.
Ndio.
Hela yangu ya rejesho saa 3 tu hela yangu uilete. Sasa usipoileta mimi leo tutagombana.
Ah, mimi
Na unanijua mimi nilivyokuwa roporopo, nitakutangaza mtaa mzima. 20 yangu ya rejesho shika.
nakuletea mimi tena.
Saa ngapi utakuja kwa kesho?
Kabla ya saini.
Sasa wako nizingue.
Ah. Ah. Shogangu ule. Hapa saizi naingia mtaani, sijui naingia mtaani. Kwa nipitia huko siendi kwa nyumbani.
Yaani hata sitaki kusikia lolote. Leo ni wiki ya pili.
Shilingi 50,000 tu unahangaika nayo. Hivi unategemea nini? Mimi nina shida zangu kibao. Nataka unitatulie kuhusu shilingi 50,000. Halafu leo unakuja kuniambia subiri subiri subiri. Nisubiri nini?
Lakini mpenzi wangu, mimi nimekwambia kidogo tu wala usijali. Mimi nakurekebisha kila kitu.
Leo ni wiki ngapi unanizungusha? Ina maana mtu akikwambia shida huwezi kumuelewa. Hutaki kumuelewa, si ndivyo?
Sasa sikia, usijali. Mimi nataka nikuonyeshe kwamba leo mimi ni mwanaume, sawa eh? Jemedali, mimi niko vizuri. Ah, chukulia hivi, mimi mwanaume kweli. Nakuonyesha leo surprise. Hii hapa. Yaani leo lazima ufurahi leo. Ehe.
Ishi ngapi?
Eh.
Nilikwambia nina shida shilingi 50,000, 20,000 yako sina shida nayo.
Ah.
Hivi wewe mwanaume wa aina gani? Mbona hujielewi? Mbona hujitambui? Ina maana hii shida yangu itamalizika kwa shilingi 20,000?
Lakini kwani tatizo nini mke wangu? Eh? Sasa nikuulize swali.
Uliza.
Hivi kwenye 20,000 ukijumlisha na 30,000 na kwa shilingi ngapi?
50,000.
Eh, kweli ulienda shule unajua kusoma. Eh, alafu ukichukua ile kwenye 50,000 ukatoa shilingi 30,000 na kwa shilingi ngapi?
20,000.
Eh, ndio hapa mpenzi wangu nakupa uchukue.
Hiyo 30 umeipeleka wapi?
Lakini singine utaitafuta, utaipata hiyo kwenye kutoa pale tumeitoa utaitafuta.
Mimi ni mtu mzima na nina akili zangu. Sio taira kama wewe unavyojizani. Nilikwambia na shida shilingi 50,000. Na ninaitaka mpaka leo jioni hiyo 50,000 uniletee nyumbani. Na ikipita siku ya leo sitaki kuona kisura chako kinajipitisha mbele yangu.
Ah, lakini mpenzi wangu
Wewe ukome. Usiniite mimi mpenzi wako kama una hela. Mapenzi ni pesa. Tena unikome.
kondo umeniacha au kanikimbia. Basi akanena watu eh. Anataka nitapata aibu. Ile tatu naitafuta nyingine. Kwa nende zangu tu na 20,000 yangu nimekuwa mdogo.
Lopo Lopo. Niambie my way. Wifi langu hilo. Na kuona mkiwa Kipaja.
Nimetoka huko juu kuna mtu kanikwaza leo. Unajua kunikwaza?
Yapi tena?
Sio mshenzi wangu Kipaja.
Hapo hapo wifi yangu. Huyo Kipaja unayemzungumza. Sikaja kwangu leo kunikopa 20,000. 10,000 10,000 hizi mbili. Kanililia nakwambia, kaniambia nina shida, naomba nisaidie, nina shida. Kalia.
Mimi tena kwa huruma yangu nikampa. Na hivyo ninavyokuambia nimemsisitiza saa 3 kamili naitaka pesa yangu. Maana ile hela arejeshwe.
Basi nikwambie huyo kipaja nina wiki na hizi mbili nahangaika naye kwa shilingi 50,000 tu shoga yangu. Mpaka leo nakwambia leo ndo nimekuja kumbana nichokutana pale ananipa 20,000, na maana 20,000 kaja kuazima wewe.
Kaja nakwambia asubuhi kanililia. Nakwambia mimi nikamsaidia 20,000. Kumbe kaja kupa wewe shoga yangu.
Yaani shoga yangu mpaka najisikia haya. Ninachokwambia ni haya maneno yaishi hapa hapa kwa sababu ni shoga yangu ninakujua kiroporopo. Mimi yule mtu wangu ndio mwendawazimu lakini sometimes na mimi nikitoka hapa ndio kumwambia tu akurudishie hela yako. Hiyo 50,000 yangu ataijua pa kuitoa wapi.
Yaani ile elfu yangu toa hofu, toa shaka. Yaani siwezi hata kumtangaza. Kwanza nilivyokuwa mimi naishi naye besti wangu, nawezaje kumtangaza?
Shoga yangu kwa jinsi ninavyokujua wewe. Siji, homoje. Sasa niache nishuke huko bondeni niende nyumbani. Mimi ninavyomjua mjinga yule, sidhani kama ile 50,000 itatoka shoga yangu.
Atakupa mstari.
Hata kama 50,000 tu wiki mbili na 20,000 yenyewe kaja kuazima kwako mimi nitapata ile 50,000. Yaani hapo niandike maumivu.
Hamna shogangu atakupa. Msichana kama yule kuomba 50,000 anapewa 20,000. No, huo msichana ujinga. Eti usimtangaze. Kasema nani? Yaani safari nikirudi hata nyumbani kwangu siendi. Na upeleka ukwaju kweupe. Watu wapate kujua kuwa bwana yake haja kuazima. Anakuja kuazima hela kwenda kuonga. Na kesho saa 3 asiponipa nitamwashia moto. Nitamjazia nzi nasema. No. Tatu shoga yangu. Mambo.
Poa. Nikusaidie nini shoga yangu?
Tatu shoga yangu, mbona unaongea hivyo? Nimekuja shoga yangu kuomba msamaha. Najua mimi nimekukosea. Yaani mimi nimetoka kwetu nimekuja hadi kwako kuomba msamaha. Unajua kama mimi bado nakupenda. Nakupenda sana shoga yangu. Yule kipaja tu katukuta. Mimi na wewe shoga yetu tulianza tangu zamani. Tunacheza kibaba baba, tunapika pika, tunasoma wote shule ya msingi, tuje tugombane kwa ugomvi upi?
Shoga yangu unamaliza maneno bure. Kama unayajua yote hayo, usingethubutu kunisaliti mimi na kipaja. Na wakati mimi na wewe mtu mmoja mtaani hapa, umesahau kama sisi ndio tunafunga mtaa hapa, ndio tunajulikana kama sema ni kina nani. Leo shoga yangu unaamua kunitenga na kwenda kuwa na yule. Tena mtu mwenyewe anamwaga uti kama ndondosha shoga yangu. Leo natoa utu wangu kwa ajili ya yule kipaja. Hey, shoga yangu mimi sitaki. Naomba uondoke nyumbani kwangu shoga yangu. Naomba uondoke. Ushoga tangu juzi shoga yangu ndio umeisha na leo ndio mwisho. Upo?
Naomba nisamee Tatu. Mimi nakupenda shoga yangu, sina raha kabisa. Naomba nisamee Tatu. Umenisamee?
Nimekusamea lakini shoga yangu usirudie tena.
Asante shoga yangu, mimi nakupenda hatari. Yaani ninavyokuambia Tatu na black news.
Ha, nipe ubuyu shoga yangu. Maana leo nimekuja nao sijui umeifunga kwenye gazeti, sijui umeifunga kwenye karatasi la nailoni sijui.
Ya moto shoga yangu. Yanachemka hivi. Kama ni jiko la gesi nazidisha tu. Ili apate kuchemka.
Nipe.
Hivi unamjua yule bwana Kipaja?
Kipaja huyu
leo nakwambia asubuhi tu natoka bibi naye huyu kaja kuna zima 20,000.
Alafu na ukampa.
Kalia. Unajua kulia? Kalia kishenzi. Mamangu ana matatizo, mamangu ana. Unajua shoga yangu nilivyokuwa na huruma. Na huruma mie, huruma kwangu nao. Nikasema hebu nikupe. Ila shoga yangu nimempa masharti. Hiyo pesa yangu ya rejesho. Na kama ya rejesho kesho ninaitaka saa 3 tu, ninaitaka hela yangu.
Shoga yangu kweli mama huruma.
Lakini shoga yangu cha kushangaza, singekutana na yule kituni.
Kituni huu cha wote?
Huyo huyo namjua wewe. Bibi nikakutana naye. Katika kukutana naye, mimi sijui hivi kuna mtu kanuzi kweli Kipaja, nikaambia ishi hapo hapo. Wewe Kipaja unamtaja kaja kwangu asubuhi kuna azima hela. Upo? Ananiambia, "Oh, mimi nimeomba 50,000 wiki mbili hajanipa." Nikashangaa. Sasa eti ananipa 20,000. Nikamwambia si ungechukua 20,000. Nimeikataa, sitaki 50,000, sitaki 20,000, nataka 50,000.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Kitunyu huu cha wote kakata 20,000. Makubwa. Hivi kitunyu huu kitunyu aina gani? Eh? Imekuwa mtaani hapa hatuna raha. Ukisikia mwanaume kaenda kuuza redio yake, kaenda kumhonga kitunyu. Ukisikia mtu kaeka kitu chake bondi, kaenda kumhonga kitunyu. Kitunyu gani shoga yangu?
Na ninapokuambia shogangu Kitunyu nilivyokuwa simpendi. Bibi nilivyokutana naye nilikuwa ninampandisha, ninamshusha na ule mwili wake ulivyo kama mstimu. Sasa shogangu ile miguu yake leo kaivalia jinsi kama mifito ya genge.
Tena shoga yangu hapo hapo. Yaani ninavyomhusudu yule mvulana. Yaani siku hizi sasa nidhalilisha pale gani nilimstay kwa ajili yako.
Sasa ninakwambiaje shoga yangu? Yule bwana kipaja yule, ile hela alokuja kuiazima, kaiazima, nimwambia kesho asubuhi saa 3 kamili naitaka hiyo pesa, kwa sababu mimi ndo ya rejesho saa 4. Sasa asipoleta shoga yangu nitamfungia mtaa.
Shoga yangu kanifika hapa nusu nakwambia ni mkabe pale, lakini nimejikaza tu roho yangu. Sasa siku hiyo shoga yangu sijui kaniacha. Maanake nitamdhalilisha, nitamkodishia Kigoma hicho shoga yangu kutoka Tanga kimeitwa Baikoko shoga yangu. Siku hiyo nitahakikisha mtaani hapa watu hawaendi shamba. Siku hiyo shoga yangu nitahakikisha hata wale wanaenda kudanga shoga yangu hawatotoka shoga yangu. Nitakavyomjazia nzi, nitahakikisha yule atajaza ute kwenye ndoo yule.
Siku ile alivyokuwa anakusema, huyu tatu analinga, huyu ndo flat bapa. Shoga yangu flat bapa.
Tena shoga yangu usinipandishe hasira. Ukaniacha nikaacha haya nilokuwa nao hapa shoga yangu, nikaona mwenyewe ushanitia udamu damu hapa, nikaanza kwenda kumvuruga manake na hamu na namtamani yule shoga yangu.
Yaani asipoileta hela nakupigia simu shoga yangu, kimewaka kimenuka huku.
Shoga yangu hapa nitahakikisha chai yangu nailaza kwenye chupa, maana ile asubuhi ukanipigia simu mama, sijawasha hata moto. Sasa wewe usiwaze shoga yangu. Sasa ninakwambia hivi hapa nilipo shoga yangu nimechangamka. Unajua nilikuwa nimekaa hapa ni mara nimeshika tama, mara sijui najisikiaje, lakini shoga yangu kumbe kuna kitu muhimu shoga yangu nimekikosa. Unajua shoga yangu umbea, shoga yangu ugonjwa. Shoga yangu umbea ugonjwa, na nimeamini leo, manake asubuhi nimekunywa chai shoga yangu, lakini naona bado mwili wangu. Shoga yangu mchana huo nimekula shoga yangu, lakini naona bado kisema kuja kunipa raha shoga yangu, mpaka sasa palipo nimechangamka mama, kama nimeongezewa drip la maji.
Sasa shoga yangu, wewe unasema kula. Mimi mwenzako niko tayari nisipate hata tonge. Nipate ubuyu, nipate umbea wa mtaani. Nanenepa bibi kwa umbea. Napendeza shoga yangu kwa umbea. Wewe tulia shoga yangu.
Sasa shoga yangu,
Yaani ninakwambia hiyo siku hiyo nitamuonyesha kuwa mimi ndo roporopo. Acheleweshe tu hela.
shoga yangu usiniache shoga yangu, ukapata jingine jipya shoga yangu niletee. Maana yake hapa alipo nina raha kama zote. Na nilivyokuwa shoga yangu kidogo tumenunia shoga yangu, nilikuwa sina raha shoga yangu. Nilikuwa sina amani shoga yangu. Kwa hiyo nakuomba shoga yangu.
Hapa shoga yangu unasema hivi? Mimi ndo naitwa roporopo, mzee wa kuropoka.
Nakuamini shoga yangu, karibu.
Asante shoga yangu mimi.
Huku wewe kaka wewe. Wa kutoka hapa mpaka ukaenda kwa roporopo kwenda kumkopa 20,000.
We, mimi sijakopa mimi nakopa mwanamume mzima. Kwanza nikopa kiroporopo simjui. Kiroporopo namjua vizuri yule. Jambo dogo na kwa kubwa. Mimi siwezi kukopa mimi. Nakopaje mimi? Mwanaume anatafuta kwa jasho langu. Mancheka.
Bora ujikaze. Yaani bora ujikaze makweli wewe mwanaume. Leo unakataa kabisa ujenda kukopa 20,000 wewe. Eh? Habari zako zote ziko hapa. Umetoka hapa mpaka kwa roporopo ukaenda kumkopa 20,000 kwenda kumpelekea yule mwanamke wako sijui Kitunyu sijui. Na unamjua kabisa Kitunyu ni kahaba wa makahaba hapa mtaani. Na kwa taarifa yako 20,000 ile ulikuwa unao mwanamke wako kataka shilingi 50,000, wagombea mpeleke 20,000 kaikataa. Uongo? Uongo.
Ah, kumbe na umeshajua.
Hey, nisijue hivi vipi. Kwa taarifa yako sasa nimekupangia wewe kwa sababu siku ile kunizodoka nizodoka nizodoka. Sasa sikia nikwambie, kama ingekuwa ni mwanaume ambaye unajitambua unajielewa vizuri, ile pesa usingeenda kumpelekea yule mwanamke kahaba asiojielewa. Ungempelekea mamako shamba kwa angejua kweli mwanangu ananikumbuka. Leo nampelekea mwanamke kama ambaye hana hata shukurani. Kwa taarifa yako, habari nyepesi nyepesi, tangia hizo toka pale mguu mosi mguu pili, habari ninazo. Umeingia saa ngapi na umetoka saa ngapi?
Ah, kwa hiyo kama unajua basi kausha bwana. Wewe unataka ajue nani tena mwingine bwana, kausha.
Sikaushi. Kwanza nina hasira na wewe siku ile ulivyonicharua charua pale na wewe shoga yako, ukamwona kama ni shoga wa maana, na kati yule shoga kidampa yule.
Na yule alivyozaliwa mdomo wake ulikuwa umechanika na madaktari walisahau kumshona. Na ndio maana akaitwa Lopo Lopo. Hapo. Sasa kwa taarifa yako nimekupangia 20,000 heta kutoka pwani baba. 20,000 heta kutoka pwani, maana niko radhi kutoa kigoma cha shilingi 70,000 kigoma cha Uruguay kutoka Tanga nije nikukomeshe mimi na mashoga zangu. Mimi Lopo Lopo na mashoga zangu wengine nitahakikisha siku hiyo mambo yatakuwa ni moto moto, nitakukomesha wewe na ujute na ukome kuniingilia ingilia na ukome kunikulia mashoga zangu akikwambia jambo ukome, mtoto wa kiume upo tena wewe kukupasha tu kwamba wewe ni mtoto wa kiume ujirekebishe na ujitambue. Kipumbavu mkubwa.
Ewe kwa hayo tena. Sasa kwa taarifa yako sikuogopi. Na mimi siogopi na napambana nao. Wakasikia watu hapa, ah, wewe nimeingiliwa jamani da. Yaani hadi taarifa zimefika kule. Lakini Lopo Lopo yule namjua yule. Akija na timu yake hapa. Maskini ya Mungu sina jificha hapa. Hapa sisi nikimbilie Mbeya kwa miguu. Ah! Wameungana na yule mwanamke yule naye ameenda kutoa siri sijui. Sasa ngoja na siogopi utaona. Sema hamna hata kulinyanyua hapa kisanga kwenye kunyanyuka. Bwana we. Bwana we. Ah.
Yaani mwanaume mbombo zote zile za pale kunionyesha shilingi 20,000 kumbe umeenda kumwazima Lopo Lopo. Hivi ina maana umjui Lopo Lopo? Au haumjui Lopo Lopo? Yaani mimi mwanaume sijui nini. Kumbe hewa umetoka hapo umeenda kumwazima Lopo Lopo. Hivi mwanaume na akili kweli wewe? Yaani mimi kwa mawazo yangu nilijua akili zako za kutembea kidogo zingine zitabaki kichwani. Kumbe huna lolote. Huna chochote. Mwanaume gani wewe?
Lakini yote nimevaa kwa sababu nakupenda.
Wewe koma unampenda nani? Ungekuwa unanipenda shilingi 50,000 ningemaliza wiki mbili. Hii ingemaliza wiki mbili. Hivi wewe mwanaume wa aina gani? Yaani umeshindwa kujifikiria hata upeo wako hata kidogo kwamba kusema mimi Lopo Lopo yele ninapomwazima itakuwaje?
Lakini mimi nafanyaje juu yako mimi? Mimi kila kitu nimefanya juu yako, nimeenda kukopa hela sawa, lakini sina kupenda tu ndio maana nafanya hivyo.
Wewe unampenda nani wewe? Hapa mapenzi pesa tu. Hapa mapenzi pesa, umenielewa eh? Sasa kwa taarifa yako nataka nikupe ujumbe. Ile 20,000 yo uliokopa ukarudishe. Umenielewa? Ile 20,000 uliokopa ukarudishe. Na shilingi 50,000 ninaitaka jioni ya leo. La sivyo hii sura utaiona pembeni tu. Shenzi mkubwa wewe.
Sifanyie hivyo, mimi bado nakupenda bwana mimi.
Nenda huko nenda huko.
Ah.
Nani hapa inapendwa pesa tu.
Sasa na hivyo bwana. Baridi tuoni katae. Wote za bahati wengine wananitaka mimi. Na ukazia na mimi nitapata mwingine. Nikataa mimi kwa sababu 20 kutafutia. Ah, ona sasa nataka kupita mferejini. Eh. Ila baridi nitapata mwingine.
Ah, kijimbo hiki hey, nikikisikia hata kama nililala nitaamka tu. Nakipenda. Shosti. Mambo.
Poa mambo.
Poa mzima.
Mzima zatoka muda ule.
Mzuri, lete mapya.
Simu mpya.
Hivi shogangu ni bwana Kipaji alikupatia ile 50,000?
Wewe mambo yangu na Kipaja na kusuni. Eh? Mambo yangu mimi na mpenzi Kipaja. Wewe anakuhusu nini? Fanya yako babu eh.
Yamekuwa hayo shoga yangu. Mimi na wewe mashoga. Mimi wewe wifi yangu, eh? Nina kwamba hivyo nipate kukusaidia. Si unanijua mimi Lopo Lopo mzee wa kuseti. Hata kama ile ilikuwa ngumu kutoka, itatoka utapewa 50,000. Nimekosea ndugu yangu.
Ndio maana nikakwambiaje, bibi wewe fanya kilichokuleta utoke, watu tufanyie yetu na sisi tuondoke.
Shogangu, mbona wakati ule pale tumekutana ukanihadisia habari ya Kipaja kuhusu 50,000 hataki kukupa na mimi nikakupangu kwamba nimemkopesha 20,000. Leo hii nakuuliza shogangu na nishushua kuna ubaya?
Kwa kifupi nataka nikwambie sasa. Yule bwana 50,000 hajanipa, ila nakupa muda kadhaa tu. Jioni ifike 50,000 hapa. Mimi ndio kitu nikisikia mwingine photocopy.
Hebu nigonge kidogo. Kama nakuona shoga yangu uko vizuri.
Yaani mimi ndio kitunyu. Ukisikia mwingine wa kuchola kwa mkono wa kushoto.
Kama ule mume wa mtu juzi ulisema yaani yule atanipa laki na laki, shoga yangu kweli nimeiona. Hebu nipe siri ya mafanikio shoga yangu.
Babu kitu nyagoni. Mtoto wa kike nilifundwa nikafundika. Unategemea nini? Hapa lazima mwanaume chochote nitakachosema ila atoe, anatoa.
Sikiza sasa shoga yangu, kwambie kituni. Nipeleke na mimi nikapate kufundwa. Maana kila siku nitaishia maneno, nitaishia kula miogo na mimi nataka nikafundwe.
Mwanaume wangu na mtu mzima huo atakufunda nani baada ya yeye ndio wafunde watu?
Wewe unaangalia utu uzima. Hata hivi shogangu hamna utu uzima, hamna utoto udogo. Muda wote mtu anafundwa. Na mimi shogangu nataka niwe kama wewe. Nifundwe nifundike. Maana nikifundwa nikifundika nitasikia. Nitajua ya ulimwengu. Na watu pia watapata kujua kama wewe mwenzangu. Kwani kufunda kuna utoto udogo shogangu?
Haya mama.
Mpaka watu wazima shogangu wanafundika.
Haya.
Nitakuja shogangu nipeleke na mimi nikafundwe. Maana bila kufundwa na mimi nitakuwa siongu.
Haya sawa.
Kila siku nitakula miogo tu.
Yo, napeleke mimi nataka kwenda kufunga. Akufunde nani wewe? Akufunde nani mtu mzima ovyo? Hivyo hivyo, shenzi mkubwa wewe.
Sikuogopi kwa lolote na pesa yako sikupi. Bye. Bye Kipaja. Sikuogopi kwa lolote na pesa yako sikupi. Bye Kipaja. Hivi huyu Kipaja chizi eh? Tena mwandaazimu. Kwa sababu siku ile alikuja kwa shida zake na akalia. Alafu yeye analeta upumbavu kama huu. Yaani huyu anijui na nikimshika. Yaani ile mikono yake inakaa hivi nitainyoosha. Tena na mwendea huko huko. Kumbe sijavaa. Yaani leo nakwambia ninaenda kuvaa. Atanijua mimi ndio Lopo Lopo na isa ananisikia tu. Yaani atanijua mimi ndio nani ili nikavaa. Shenzi bwana.
Karibu. Karibu.
Habari yako?
Salama za kwenu.
Nzuri. Tunamuulizia Kipaja, tumemkuta.
Oh, Kipaja. Kipaja hapa hayupo. Kipaja hapa amehama.
Amehama? Na alipohamia unapajua?
Hapana. Kwani nyinyi kina nani? Na mna shida gani?
Yaani mimi nina shida na Kipaja. Kipaja alikuja nyumbani kwangu kuniazima hela 20,000 na nikampatia. Na hiyo hela inahitajika muda huu. Mbona Kipaja kaniazilisha leo shoga yangu?
Kiukweli dada zangu, Kipaja hapa aligawa notice muda mrefu tu ahame.
Shoga yangu tungemkamata leo angejuta kile kijimkono, nakwambia ningekinyoosha kile. Alafu shoga yangu, yaani ulimwamini amini vipi yule mtu mwenyewe anadondosha mauteute maudovuo shoga yangu? Na ujanja wote uliokuwa nao?
Haya yamekukuta.
Yaani shoga yangu huruma yangu tu ndo inaniponza. Yaani yamenikuta Lopo Lopo mie jamani. Haya dada, si tunaenda.
Haya, poleni. Ama kweli usilolijua sana usikuagiza. Yaani wale madada wamemkopesha Kipaja. Ina maana stori za Kipaja hawajazijua, hawa hawajazisikia kama Kipaja tapeli. Na hapa pole.
Shoga yangu, punguza mawazo. Unajua Kipaja kakufanyia jambo baya sana, kwa sababu wewe ulimpa kwa imani ile pesa, eh? Lakini leo anaamua kufanya vitu kama hivi. Amini, hii dunia ni duara, ipo siku utakuja kukutana na Kipaja. Shoga yangu, Lopo Lopo.
Yaani Tatu na hasira, unajua hasira? Na laiti leo ningekutana na kipaja leo, na hisi ningepelekwa polisi. Yaani ile mikono yake loka hivi na ile miguu yake ningeinyoosha. He, unajua kipaja kaniumiza sana. Kipaja kaniuzi, kafanya kichwa changu kinafumuka fumuka hivi. Hebu niambie shoga yangu, ile hela mimi ya rejesho, na rejesho leo hii inatakiwa saa 4 na mida ndio hii, nitapata wapi?
Ila shoga yangu umepatikana. Ama kweli ndege mjanja hunasa kwenye tundu bovu. Wewe kutiwa mjini na kipaja. Shoga yangu pole. Tena pole.
Yaani hapa ninavyokuambia Tatu, sijui uso wangu nitauweka wapi. Sijui nitajiweka wapi mimi roporopo mimi. Eh? Kundi letu kama ninavyolijua lina midomo hatari. Hebu niambie tena, mimi ndo ninajifanyaga kimbelembele watu wakichelewesha hela, najifanya kimbelembele watu wasipoleta hela. Leo amenitokea kwangu, sijui hata hiyo hela mimi nitapata wapi. Ila shogangu mimi nakuomba tu, ushoga mimi na wewe kama ndugu, naomba tu shogangu unistiri, unipe hiyo 20,000 tu ili nipate kwenda kulipa rejesho, alafu mimi na wewe tutajuana.
Shoga yangu, yaani maisha yangu mimi kama unavyoniona ya mgunga shoga yangu, nikijikuna shoga yangu natoka unga. Yaani hapa ni sawa sana kuomba maiti damu. Shoga yangu mimi pesa niipata wapi? Ha? Na hiyo muadhara sio yako peke yako shoga yangu, wetu sote. Mmetuonekana hapa mtaani tumepatikana shoga yangu.
Sasa unafikiri utanisaidiaje?
Hapa shoga yangu nachokushauri kitu kimoja. Kwani usichukue simu yako ukaipeleka pale kwa Mangi? Eh? Ukaeka bondi akakupatia hiyo pesa kwenda kuondoa hili shoga yangu ili tuishi tu kwa amani. Au wewe unasemaje?
Nashukuru sana Tatu. Ndio maana unaambiwa tafuta shoga wa karibu ili apate kukushauri. Japo umeninyima 20,000 lakini umenipa ushauri. Yaani ulolisema Tatu kweli, nichukue simu tu. Nichukue ile simu kweli niende kwa huyo Mangi, nikampe tu anipe 20,000. Unafikiri bila kufanya hivyo mimi uso wangu nitauweka wapi? Au mimi nitajiekeje? Eh? Na ninavyojua kundi lile kundi lile lazima litaja hapa. Na likijaa shogangu hapa kote watu watapata taarifa. Nitakuwa mgeni wa nani?
Na mimi shoga yangu mimi ndio maana katika maisha yangu shoga yangu mimi naogopa kukopa. Bora nidange. Unajua ukifika pale mnakubaliana pesa. 1000, 5000 shoga yangu 3000 vichochoroni umeona? Mambo yangu yanaenda lakini mimi vikoba mimi zangu siviwezi, ndo kama hili shoga yangu. Fanya umalize wachana hilo swala.
Mimi shogangu nachukua mikopo kwa sababu japo naona sina ninachokifanya, lakini shogangu unanijua kama mimi ropo ropo. Eh? Mama wa kigodoro. Shogangu nisikia unaolewa, nishindwe kukuletea kabati, nishindwe kukuletea kitanda, nishindwe kukuletea sofa, nishindwe kukuletea vitu vya ndani shoga yangu. Eh? Ndio maana mimi nachukua mikopo. Shoga, na siachi. Nitachukua hivyo hivyo na nitangaka hivyo.
Nimekushauri sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu kwamba acha mkopo. Sasa hivi nikikuta dogo tu kama hili unasema sura yangu nitaiweka wapi? Utaiweka kwa mkwapi? Maji yapita na wapi? Upo shauri yako.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Mara ya Abdalla, karibu.
Asante. Manywele umemkuta?
Mwenyewe ametoka.
Unaenda wapi?
Ameenda kwenye shughuli shughuli zake. Kuna shida naye kwani?
Ndio.
Kuna shida naye gani?
Kama sijamkuta basi.
Ah, Abdalla. Kwani mimi shida za mwenyewe siwezi kuzisikiliza?
Ndio, inamhusu yeye.
Hebu acha hizo. Niambie. Abdalla, takupiga.
Utanipiga nimefanyaje sasa?
Umeagizwa nini? Huko nyuma ushika nini?
Najua mwenyewe.
Hem, tuone. Naomba karatasi. Naiomba kwako Manywele. Naomba nitafute nafasi yako ili tuongee mimi na wewe. Na nakuahidi kuwa utafurahi. Nafikiri unajua ninavyokupenda. Nasubiri jibu lako kipenzi. Ni mimi mpenzi wako Tatu White. Ehe, aliyokupa ujumbe uje kumfikisha Manywele nani?
Sikwambii, namjua mwenyewe.
Abdalla, nitakuchenjia sasa hivi.
Ah, utanichenjia nimefanyaje mimi?
Naomba uniambie aliyekupa ujumbe uje kumfikisha Manywele nani?
Basi kanipa tatu.
Tatu ndo alokupa eh?
Eh.
Sawa. Basi nenda kampelekee taarifa. Mwambieje nimeenda nimemkuta Manywele, nimempa ule mzigo ulioniambia nikampelekee, ameshapokea. Sawa?
Hapo haina shida, basi mimi niende.
Ah, salimi. Sawa, salimi. Hivi huyu mama mtu mzima anatafuta nini mimi huyu? Yaani bado kumbe anaendelea kumfuatilia mume wangu. Ameona nini kikubwa hasa kwa Manywele? Eh? Anakumfuata mkaka mdogo kama anataka kumbaka mume wangu. Ila subiri, nitamkomesha. Dawa yake ipo jikoni. Mume wangu, naomba nikuulize swali. Hivi una uhakika kabisa na maneno unayoongea kwa mwanamke una mahusiano naye kimapenzi?
Mke wangu, mimi siwezi kutoka kabisa nje ya ndoa zaidi yako wewe. Sawa? Na huyu mimi nilishakwambia, huyu ndio yule tatu ambaye ananifuatilia mimi, ananitaka. Mimi simpendi. Imeniudhi sana yani, na nimekerekwa vibaya mno. Afu kosa alilolifanya yeye ni swala la kuandika barua kuja kuileta hapa nyumbani. Amenikosea sana. Amenikosea. Najiuliza niwafanye nini, nimfanye nini yule mtu?
Subiri, nakuja.
Nenda wapi?
Nimekwambia subiri, nakuja sasa.
Mke wangu. Mke wangu nenda wapi sasa?
Jamani mapenzi yananitatiza jamani mapenzi yananitatiza kusema siwezi, kulala siwezi, chakula sitakila na kiona chungu. Jamani mapenzi yananitatiza nilikwenda kwa waganga wanaojua mizungu. Karibu.
Sina haja ya kuingia.
Jua kali hili kwenye nyumba za watu, pekupeku kwenye nyumba za watu, ehe, ulichokisahau.
Yaani wewe mama mtu mzima ovyo, mama usiokuwa nayo, usiojielewa hata nukta. Wakwenda kujitongezesha kwa mume wangu Manywele. Unajua hivyo nijui. Eh? Yaani kutoka hapa kabisa nginji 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 mpaka kwa Manywele. Manywele kwamba nakutaka wewe. Umeona Manywele ajilizishi, yaani simlajilizishi kwangu mimi. Mpaka na kujitongezesha.
Bibi, tena ushike adabu yako na adabu ikushike. Eh? Unatoka huko jua la utosi linakubana, unakuja mpaka hapa kwangu unaambia tena ukoma ukomae, tena ushike adabu yako. Ukiniangalia mimi naweza kutembea na kile kimwanaume chako? Eh? Eti Manywele Manywele Manywele. Manywele ni mdudu gani kwanza? Mmemsimamisha dede mkononi mwangu na akawa hasimami, eh? Kwa taarifa yako, sina shida na wewe mwanaume wako. Mimi nina wanaume hata mwenyewe ukiona unajua kama hapa kweli, lakini sio ule uchafu. Wewe kwa mwanangu kwa akili zako unakaa unasema kabisa mimi nina mume Manywele. Ha! Bibi umechelewa eh? Tena bibi pumu ukapumulie chooni wakoza usikuone. Upo? Kwa akili yako na mimi naweza kutembea nawe bwanako kimbaumbao mwiko wa pilau usiojua hata vibaya.
Ndo mimi mama eh. Ulimwona mwembamba gani atafuta dawa za unene? Eh, nalingia bodi yangu bibi upo. Eh, isimbuse nyinyi mnajifanya nyinyi wanene mkao mnaenda kupanga foleni kwenda kutafuta madawa.
Sina haja ya kuongea na maiti kama wewe umeshakufa tangu zamani. Usije kuletea kesi kesi hapa nyumbani kwangu. Naomba uondoke na ushenzi wako. Kama mmedangana na mshenzi mwenzio naomba utoke nyumbani kwangu.
Shika uchafu wako. Shika takataka yako. Shika.
Shika shika uchafu wako wewe.
Zote kwenda kumwandikia barua mume wangu kwenda kumtongoza. Shika. Yaani mwanamke mzima kuja kwa ndugu unakuja kujitongezesha kwa mwanaume wangu mimi. Unamwona pendeza eh? Najua kumgharamikia mume wangu, sawa? He. Muone kwanza watatu katatuka eh. Tena hujazali sana sije kuja ziamzi hapa kwako. Tena wewe. Kuja kukomesha kusinya upaka wewe. Kinyago cha mpakulo usiojielewa wewe.
Ana makubwa. Yamenikuta, yamenikuta. Ingekuwa shoga yangu yupo hapa angenisaidia maskini.
Leo
Kuliko kuchambua huku na mtoto mdogo. Aibu.
Shoga yangu kakuzalilisha. Tena kakuweka chini shoga yangu, umekaa hivi unamwangalia. Kwa jinsi alivyo wembamba wake kama mwendo kasi unaotoka gerezani kwenda Mbezi. Umemuogopa shoga yangu.
Shoga yangu nilikuwa mpole, unajua kama natiwa maji ya utuba. Maana ukiangalia ni haki yake shoga yangu, yule ni mume wake na mimi nilikuwa mwizi tu shoga yangu. Hala kaja na kidhibiti pale ningefanyaje shoga yangu?
Usiwe mjinga we. Akia nini? Akia nini labda? Eh? Sikiliza nikwambie shoga yangu. Sasa hivi bibi hakuna cha peke yako. Upo na mume wa mtu bibi mtamu. Unahitaji kumwacha bibi, twende, kwa sababu yule bila ya kumfuata ninavyomjua kwa ule umbea wake na ule wembamba wa hivi atapita kila sehemu kukutangaza. Mwisho wa siku shoga yangu ukajishusha kwa nini? Sasa cha msingi tumfuate. Na tukimfuata tukimwanzishia timbwili, kila mtu atajua ndio mwenye makosa. Wewe unamuogopa nini?
Nilikuwa sina hata la kusema shoga yangu, lakini leo katika idea ulionipa, yani ambayo nimeikubali 100% idea hii shoga yangu. Twenzetu twende tukamwanzishie timbwili shoga yangu la Shangedere. Nilikuwa namna nilitamani nimkunje kunje, lakini nilikuwa naogopa serikali shoga yangu.
Na kushangaa unataka kujishusha kama kiatu.
Twenzetu
Twende huko huko. Wewe unamuogopa? Kwa sababu ukamwanzishia timbwili mimi nakwambiaje? Mimi ndo roporopo, mzee wa kuropoka. Alafu isitoshe bibi, mume wa mtu mtamu. Unawezaje kumwacha kwa mfano?
nakwambia yule mtu kaongea kaongea, lakini ameingilia huku shoga yangu, ametokea huku. Siwezi kumwacha manywele shoga yangu. Na ndio maana nikakufuata ndio tukamfanyizie kitu hicho shoga yangu mpaka umtanye ushangae. Alafu ametusahau siku mbili hizi, ameona kwamba tumekaa kimya, si ndio?
Twende.
Shoga yangu twende.
Wewe unaanzaje kumuogopa? Mume wa mtu atakuwa anajua kuruka shoga yangu. Mume wa mtu ana mabara. Yaani nakwambia shoga yangu Tatu, wewe ndio uliomwachia yule kinyago yule anakuja kwako anajitamba na
Twende bwana.
mimi nakwambia nitamuonyesha. Yaani nakwambia shoga yangu Tatu, umemtekea wewe bibi, mimi simuogopi. Yaani simuogopi, simuogopi.
Shoga yangu alifanya mtoto leo nikasema hata silali nikufuate shoga yangu tuwe tumkomeshe umbuzi wa albadili.
Pole pole.
Yaani unatoka vipi? Vipi biskuti? Yaani kwanza sogea hapa.
Bibi, taratibu.
Hapa. Hapa. Hivi wewe mwanamke mwenye miguu yako kama fito za genge, peku peku, mtoto wa kike usiojua kuoga, mpaka kwa shoga yako kwenda kumwambia natembea na bwana wako. Kwa bwana gani asio manywele akatembee naye, asojua kuchana nywele wala kusugua kisigino? Hivi unamwona shoga yangu kwa uzuri huu aliokuwa anaweza kutembea na manywele kweli? Sasa nakwambiaje, huu mguu unaoona tumekuja kukukomesha. Mimi ndio roporopo, nitakuropoa na jinsi ulivyo nitakupakatisha tena ukome mwanzo na mwisho. Ukome kama ziwa la mama yako ulivyoanza mwisho kunyonya, na ndipo ukome kumfuatilia shogangu. Hebu kwanza muangalie shogangu jinsi alivyokuwa mzuri. Na wewe mnaendana. Sasa yule manywele unaendana na wewe paka mwenzie, lakini sio shoga yangu. Upo?
Nimalize.
Wewe sijamaliza, nimeweka nukta.
Wataka kuongea kitu gani? Eh? Wataka uongee nini? Kwa taarifa yako binti, cheza ukiachezea maji, maana utanawa, utaoga na kisha utakunywa. Usiuchezee moto, utakuunguza. Hapa umeingia namba nyingine. Hivyo ulivyokuja nyumbani kwangu ukanidoboa doboa, ukanipandisha na kunishusha, unajua na kuogopa? Eh? Sikuogopi binti, nilikustahi. Na kija mshenzi mwenzako, kikaragosi mwenzako, umwambie tumekuja.
Nyamaza kaba mkubwa.
Kama shangazi yako
Subiri kwanza shoga yangu. Huu mdomo wake huu unaoleta jeuri. Muone kwanza na kilemba chake jinsi kilivyo.
huyu.
Sikiliza nikwambie, hii trailer picha kamili inakuja. Na akija wewe paka mwenzio, mbuzi mwenzio, mpe taarifa kwa roporopo nimeingia na shoga yake Tatu. Ole wako. Tusikie na mtaa utaama nyawe.
Angalia na sura yake kama mjusi kafiri wewe.
Hebu tuondoke shoga yangu, achana nazo tupakie yenyewe maisha yangu. Yaani simuogopi yeye wala wewe manywele na aje alifanya. Ah, wewe unamuogopa? Mimi simuogopi. Na aje na kwambia nitampiga na nitamtangaza.
Hivi Manywele anatafuta nini mimi na wanawake zake?
Kipi anachokosa kwangu mimi mpaka kuja kudhalilika mimi na ana kisa kuja kunipiga mimi hapa nyumbani kwangu mwenyewe kunizalilisha mimi? Subiri. Kaenda kwa mama.
Kwangu usilie. Nyamaza, usilie kabisa. Umesikia? Yaani usilie, bora kesi umeleta hapa mwanangu, nyamaza. Na machozi yako yafute. Umesikia mami? Umesikia mkwe wangu eh? Naomba niulize kitu kimoja. We mwanangu Manywele, hivi katika hawa wanawake walokuja wawili, hakuna mwanamke wako hata mmoja hapo?
Mama, hata unishikishe kitabu gani, hata unipe kiapo gani mama, niko tayari kufanya na kula kiapo, lakini kati ya wale wanawake wawili hakuna hata mwanamke mmoja ambaye mimi nipo naye kwenye mahusiano. Hakuna mama.
Naomba nikuulize tena mwanangu, katika wanawake wawili walokuja kumtukana huyu mkwe wangu, hakuna hata mwanamke wako mmoja?
Mama, hakuna mwanamke hata mmoja, isipokuwa hata huyu mke wangu naye analifahamu hilo tokea muda mrefu, analifahamu. Na wewe ndo nakwambia leo, kati ya wale wanawake wawili mmoja wapo ananitaka mimi, ila mimi
Katika huyo Tatu na huyo Lopolopo?
sasa huyo Tatu mimi ndo ananitaka, ila mimi simtaki Tatu, na mke wangu analijua hilo. Kwa hiyo hata kutoka kwao huko kuja kumkashifu mke wangu nyumbani ni kwa sababu ya hilo, hamna kitu kingine. Lakini mimi Tatu simtaki, ila Tatu ndo ananitaka mimi.
Nakuuliza tena kwa mara ya tatu, katika wanawake wawili walokuja nyumbani kumtukana huyu mkwe wangu, hakuna mwanamke wako hata mmoja?
Mama, nakuapia kabisa mimi, kati ya wale wanawake wawili hakuna hata mwanamke mmoja mimi ambaye mimi niko naye katika mahusiano. Hata unishikishe kitabu gani, hata unipe kiapo gani, kama nilivyokuambia mwanzo mama, hakuna, hakuna mama.
Kwa hiyo wamejileta nyumbani kumtukana mkwe wangu hao wawili, huyo Lopolopo na huyo Tatu. Sasa mimi hawanijui kama mimi ni Birehema. Laiti kama ingekuwa wananifahamu mimi, wasingeenda kwa huyu. Wale ni watoto wadogo tu kwangu, virakaraka tu, na vishika ndani ya mkono hivi nikavifinya vikawa vidogodogo. Huyo Lopolopo atakuwa raparapa na huyo Tatu atakuwa tii.
Mimi mama nitashukuru ukinisaidia, maana alikuja nyumbani alinitukana mimi, tena kunipiga alinipiga, amenifezesha, alisimama yani alikaa tu kibao, mimi naona hadi aibu kutembea mtaani.
Hawakukudhalilisha wewe, wamejidhalilisha wenyewe, hawajifahamu. Laiti kama ingekuwa wanajifahamu, wasingetoka huko wakakufata wewe. Kama wao ni wanawake kweli, angeolewa hata mmoja akawekwa ndani. Kwa nini umeolewa wao umewekwa ndani? Wao wako nje. Achana nao mkwe wangu, roho iwe baridi. Mimi nitakula, nitamaliza, nitajimwagia maji, nikishaoga, nikishamaliza navaa nguo na wafuata huko. Watanijua mimi nani.
Mama, yani nafikia tu mimi najiuliza wanawake mimi niwafanye kitu gani? Kwa sababu nyumba yangu haina amani kabisa mama. Sipendi kumuona mke wangu analia hivi yani, sipendi kabisa yani. Ndoa yangu inakosa amani, ndoa yangu inakosa furaha, mke wangu ananyimika raha. Naumia mama yani, naumia, najiuliza sijui niwafanye nini wale wanawake.
Hao watu niachieni mimi. Watakuja kaa, watakuja sema Manywele ni nani. Watakuja kaa, watakuja mthamini huyu mkwe wangu, akimuona anapitia kushoto, wao wanakimbia na kulia. Wakimuona na kulia, wao wanapitia kushoto. Usijali.
Shoga yangu tumemkomesha.
Yaani nakwambia hapa lipo, nakwambia nimezuuzika. Maana nilikuwa na hamu na kwanza nilikuwa nafikiri mwanamke mwenyewe kinajaa hapa kwenye mkono wangu.
Ndio zetu. Sikiza kwanza shoga yangu nikwambie. Yaani siku ile Manywele kwanza alikuwa anakitaji. Nampenda sana mke wangu. Mke wangu mwanamke mwenyewe mwembamba kama katundikwa kwenye enga.
Akili yangu mimi nilikuwa najua labda yani mapana 60, kumbe kama kijimshumaa cha Pasaka shoga yangu.
Ana nini sasa? Pale shoga yangu fanya kaanguka.
Hamjambo.
Jambo shoga.
Naomba kuuliza samanini. Wewe ndio Lopolopo
Hujakosea. Mimi ndo Lopolopo mwenyewe, dada wa kuropoka.
na wewe ndio Tatu.
Kama unavyoniona kwa raha zangu.
Sasa nimekuja hapa nimepata salamu. Kama mlikuja nyumbani kwa mkwe wangu, mimi ndio mama yake Manywele kama hamnijui. Kwa hiyo Manywele amenambia mlikwenda nyumbani kwake mkamtukana mke wake, na Manywele mwenyewe anasema wewe unamtaka, lakini yeye hakutaki wewe.
Sasa basi, kama hakutaki wewe, haina haja kuja nyumbani kwa mkwe wangu. Mnataka kuja kuvunja ndoa ya mkwe wangu. Yule Manywele ni mwanangu wa pekee. Mkwe wangu nampenda, mwanangu nampenda. Sitaki kuwaona nyumbani kwa Manywele.
Subiri kwanza wewe bibi, nyamazie hapo hapo tena ninakusimamia. Umetumwa au umekujaje kwanza kwa roporopo mwenyewe? Sikiliza nikwambie bibi, mwenye uso wako umekusakama kama umepigwa na radi la mchana. Hivi huyu anaweza akamtaka Manywele? Manywele mwenyewe ndo anamtaka shogangu. Cheki kwanza alivyokuwa mzuri, unamfananisha na ule kimbu wako.
Hapo hapo shoga yangu. Hivi bibi wewe, mtu mzima ovyo, usojua haya wala hujui vibaya. Umetoka huko kwako mguu mosi mguu pili kuja kuniambia mimi namtaka mwanao? Hebu angalia sura yangu nilivyo, hebu niangalie jinsi nilivyo na huyo mwanao Manywele.
Mgeuke tena kuona anafanana na ule mkweo.
Unanichukuliaje kwanza? Alafu huyo mwanao ana kitu gani? Ana nini kitakachofanya mimi nikalala macho nikakosa usingizi kwa ajili yake? Kwanza siwezi kushare kile kimkwe chako kile kwa kama unaweza kusema kigorongondo sijui Kimbu.
Kimbu. Sikilizeni niwaambie, wewe huo weupe wako ndio unakudanganya. Huo weupe wako unakudanganya. Na wewe naye huo ukipimira wako ndio unakusumbua, unajiona mzuri, mkwe wangu mbaya, na yule mkwe wangu hata akiwa kimbaombao mzuri yule. Manywele ndio kamchagua akamweka ndani. Naomba mnisikilize. Sasa kwa taarifa yenu, mnajifanya mnaroporopo, mnaongea sana, mnani, na hapa siku
Siku hizi tatu nawapa, mtanitafuta. Na msiponitafuta siku hizi tatu, kwa elimu mtaona. Nasema siku hizi tatu ninazowapa nyinyi.
Shoga yangu tumeivaa mikoko shoga yangu. Tumechambia mgomba. Hivi tuondoka na uchafu wetu shoga yangu.
Sio kuchambia mgomba na yule mama anavyoonekana, yule mchawi
Shoga yangu hapa nilipo nimechanganyikiwa unajua.
Alafu ile mama lile sijui mkonikoni yule
konikoni
kubwa la wachawi humuoni ile mijino.
nipita. Sasa shogangu, sikiliza ule msemo unaosema chezea cheupe chekundu kitatuchafua. Hiki bibi kimetuchafua tena hadharani na midomo hii shogangu, wanavyotujua mimi na wewe shogangu, tuje tuwazilike hapa mtaani, maana shogangu pozi lote limenishia.
Au
Yaani nakwambia raha sina shoga, tumtafute.
hili kubwa lao, kubwa la wachawi hili. Shaliona shoga yangu, bwana safari hii tumechambia mkoko.
Yaani nakwambia shogangu, tumtafute, ndio maana ule Manywele ya kipozi yatatukuta. Sasa wewe unafikiri tumfuate ule? Na wewe utaanza mbele, mimi nafuatia nyuma.
Kubwa shoga yangu leo ndio unanigeuka.
Shogangu, tufanye tu kabla isifike siku ya tatu. Yeah.
Mkwe wangu jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, vipi hapa?
Nzuri.
Mbona uko nyonge mkwe wangu?
Niko sawa.
Amna, sio ulivyo.
Niko sawa.
Nisikilize mkwe wangu. Mimi najua bado linakuuma vile ulivyotukana na wale kina Roporopo. Sasa naomba unisikize. Wewe wamekutukana umekasirika sana na mpaka leo bado unaumia. Mimi mwenyewe nimeenda kwao, wamenijibu ujeuri. Mimi hapa Birei wamenijibu ujeuri. Lakini nimewapa siku hizi tatu waje hapa. Leo ni siku ya pili hawajaja. Na hisi wananijua vizuri mkwe wangu. Kwa hiyo kesho siku ya tatu kama hawajaja, nitaonyesha mimi ni nani. Huo roporopo wao utafedheheka hapa mjini. Watapata fedhea kubwa, watakaa milele na milele wananikumbuka mimi, kwa sababu kitu nitakachowafanyia hawatanisahau maisha yao. Yaani kila wanapokaa watanikumbuka, watafedheheka mtaani kwao mpaka wanapotembea. Kwa hiyo usijali mkwe wangu, umenisikia? Na hisi unanijua vizuri. Waachie kesho, wasipokuja ni siku yao ya mwisho. Mimi utaona nitakavyowafanya. Ingia ndani mkwe wangu, chakula kipo, mkaa ukitaka kupikia na mkaa utachukua hela. Ukitaka gesi pikia gesi. Umesikia mkwe wangu?
Sawa.
Kuwa vizuri eh?
Sawa.
Haya.
Walikuwa mjui wa mamangu jinsi alivyo. Nilikuwa naangalia tu. Tena yule kilopo lopo anaanza kadomo. Na yule anajifanya anajizidi kujichubua yule, hazidi kuwa mwekundu zaidi ya pale. Wataipata fresh. Sasa hapa nimesuzika wangu.
Ah, Kitunyu.
Niambie shoga yangu.
Mambo.
Poa vipi?
Nakuona ng'are ng'are kama kawaida yako.
Mie tena Kitunyu mie. Nipoe. Hata sipoi shoga yangu.
Niambie wapi?
Sasa na mishemishe zangu naenda huko shoga yangu kama kawaida yangu.
Wapi tena?
Hapo shoga yangu mpaka ujue stori zako zinaendaje, tutaonana baadaye.
Kitunyu. Hem, njoo kwanza shoga yangu mara moja.
Yaani shoga yangu wewe nitakachanga, yaani nipite bila kusikia neno lako hata la udambwi. Unajipia gani leo?
Unajua tena mimi mzee wa habari.
Ropo ropo.
Mambo ni hivi.
Fire.
Sasa shoga yangu sikiza nikwambie. Mimi kuna mama nataka nikuulizie. Kuna mama fulani hivi anaitwa Swi Birei, unamjua?
Birei maarufu hapa.
Yaani mimi unajua nakuuliza Birei yukoje? Yaani huyo mama ni mnene, mrefu, afu ana weupe weupe wake wekundu wekundu ule wa kujichubua ule.
Ina maana shoga yangu Birei humfahamu? Yaani wewe Birei ni maarufu sana hapa, hapa kwa uganga, asiyemjua nani? Mbona unashangaza? Ina maana Birei humjui kabisa, humjui?
Wewe unataka kuniambia yule Birei mganga?
Mganga shoga yangu, mganga yenyewe noma. Unajua noma? Ni mambo yangu yote. Unaona mimi sijui napata mabwana wa maana, sijui natikisa kijiji hiki kwa sababu ya Birei. Nyota yangu inang'aa kwa sababu ya Birei.
Wewe siku ile kisimani, si umeniambia mambo ya kufundwa.
Shoga pale nilikuwa ninakuficha, sasa leo ndo ninakwambia ukweli. Kama bwana, nyota zako zisafishike. Sijui yani chochote unachokitaka kwa Birei pale ni saruti. Kwenye kuua. Shoga yangu yule mzee nani yule baba tuliozika mwezi wa 3? Mzee Umali. Yule mzee Umali yule baba kamtoa, yani leo anakwambia nataka afe, kesho asubuhi naamka amekufa. Unasikia msiba ndio ule tuliozika shoga yangu. Bilei hafai. Unajua hafai? Yaani mimi mwenyewe nishazingua mtu mmoja hapa, ila jina nalihifadhi mwenyewe. Ni maarufu sana kwenye hiki kitongoji. Nishampiga kidingi kaenda mbele.
Eh?
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo ndio umeenda kwa Birei umemmaliza.
Yangu. Ukitaka hii issue fasta tu nitafuta. Kwa heri.
Tumesema. Ah. Tatu kaniponza jamani. Ah. Na mimi basi nitakufa jamani, ugali na maharage tena siuoni tena jamani. Tatu. Tatu. Abe.
Shoga yangu. Mbona umekuja hivyo leo? Shoga yangu hapa nilipo nilikuwa najiandaa. Nimepewa kazi mama kusambaza vijora hapo kwa jirani, kuna harusi nakwambia. Mambo yatakuwa moto, mambo yatakuwa fire, sipati picha siku hiyo shoga yangu. Bora ulivyotia timu
Sitaki Tatu mambo ya vijana, sitaki mambo ya shughuli.
Hata nguo shoga yangu kakata shughuli.
Tatu umeniponza Tatu. Umeniponza Tatu. Na nakwambia Tatu tunakufa.
Una nini kwani leo? Mimi sikuelewi unajua.
Unakumbuka yule mama alokuja siku ile mama nywele?
Ndio.
Nimefanya utafiti wangu, kumbe yule mama mganga. Na kazi yake kuua.
Ah! Bwana usiniambie hivyo mimi. Kwa hiyo sisi tutakufa.
Na tumeniponza Tatu jamani.
Bwana unaongea hivyo na kati wewe mwenyewe ndio unataka yote haya. Mimi nimekuja hapa mjini hata sijui mambo haya nilikuwa sio malaya nini mwangalia umenifundisha malaya. Umenifundisha tabia mbaya kwa siku hii.
Tatu.
Sasa kuongea hapo tujiandae tuzetu huko huko, mimi nitaacha watoto wangu mimi jamani.
Amenikuta mimi ndio amenikuta Tatu. Bwana tuvogoba na siku Ningeongea tu.
Shoga yangu, sasa nikwambie hapa cha msingi shoga yangu hapa nifunge mimi tuondoke tuende tukamwombe mama msamaha.
Sina nguvu shoga yangu.
Ehe, nawasikiliza viromoromo vyenu nyinyi, vineno neno vyenu, mnajifanya hamuogopi watu, viromoromo vyenu nyinyi. Mnatikisa hichi kijiji, kila mtu mnamtukana, hamuogopi mtu kumfuata nyumbani kwake. Mnasemaje? Nimewapa siku tatu mje kwangu. Leo siku ya tatu hamjaja, ndio mnakuja leo. Mnasemaje?
Mama, si tumekuja kuomba msamaha. Tunaomba utusamee mama yangu. Tumejua kweli tumefanya makosa, alafu tumekudharau mama yangu aliyakuwa wewe mtu mzima. Tuko chini ya miguu yako, tunaomba utusamee.
Kweli mama, kama alivyosema mwenzangu, tulikukosea sana. Alafu wewe ni kama mzazi wetu. Naomba utusamee mama yangu.
Yaani leo ndio mnajua mimi ni kama mama yenu. Mlivyokuja pale mlinijibu mnavyoweza nyinyi. Mnanitukana mimi, mnatukana kijiji, mnajifanya mnajua sana nyinyi kuliko mimi. Mimi naitwa Birehema. Kama mnijui naitwa Birei mimi. Kwa hiyo sasa mimi nitawakomesha nyinyi. Mimi kuua kwangu dakika hii na siku hii, asubuhi mpaka jioni umeondoka. Sasa nyinyi, mimi sina shida ya kuwaua kwa sababu mna vidomodomo vyenu, mna vinomoromo hivyo. Mimi nitawafanyia kitu kijiji kizima hichi kitaona imani.
Hapana mama yangu, sisi ni wajinga mama. Tunajua tumekukosea, ndio maana hata leo hii tupo kwako hapa katika kuomba msamaha.
Mama, kweli sisi ni wapumbavu. Naomba utusamee mama yangu, haturudi tena, haki ya Mungu haturudi.
Nyinyi wakwenda mtukana mkwa wangu, kwa hiyo mimi nitawakomesha. Tokeni.
Hapana mama yangu, hapana, tunaomba utusamee mama. Tuko chini ya miguu yako mama yangu.
Hivi nyuso zimewashuka watu wazima, nyinyi mnaojifanya watoto wadogo, hamna hata haya.
Hapana mama yangu, naomba unisamehe mama.
Natikisa kijiji.
Nina matatizo mama yangu. Nilipokuwa mdogo mimi niliugua uchizi.
Mama.
Kwa hiyo ikifika muda nishirikiuma mimi ndo nakuwa hivi mama yangu. Nisamehe mama.
Mama.
Huna kuugua kichaa, huna kuugua uchizi, mzima una akili zako.
Mama. Mama yangu nimemkuwa mdogo. Niliparalyze kuanzia hapo kwenda juu.
Ulimwona mtu gani akaparalaizi kuanzia shingoni mpaka kichwani akawa jeuri? Ukiparalyze unakuwa jeuri.
Tunaomba utusamehe.
Nendeni kule kaombe radhi wale, na huyo mlomzalilisha kwa mke wake hana raha na ndoa yake.
Tunaomba utusamehe.
Wewe usinishike tena, samahani sana eh.
Tusameheni jamani.
Mchukue ondoke naye.
Mimi huyu hapa ndo kanifundisha umalaya huyo.
Watakubaka mume wangu eh.
Mimi nilikuwa mstaarabu lakini huyu.
Hebu keleleni kwanza. Keleleni, keleleni, keleleni. Mke wangu. Mama, naomba mwasamehe.
Rudini pale. Sasa niwaambieni, msione wale vichaa wanaovua nguo barabarani, msione wale vichaa wanaoandika chini ukajua kila mwenye kichaa labda amepata kichaa tu cha Mungu. Wengine wanakuwa wajeuri kama nyinyi, wengine wanakuwa viromoromo kama nyinyi, ndio maana wakaekwa wakatua vichaa. Msione mtu unamfanyia ujeuri, mtu unamtukana, ujali nini ujali nini, ukaona anakuachia kwa nafsi, anakuachia hapa, lakini humjui nafsi yake iko vipi. Mtu anaondoka anakutenda kitu kama mimi. Mimi ni mchawi sana, mimi mganga mkubwa hapa kitongojini, hakuna mtu asojua. Nikikutaka siku hii na kutoa roho. Sasa nyinyi nimewasamehe, lakini kusamehe kwangu nitakuwa ninawafuatilia. Kiromoromo chenu, kidomodomo chenu mkiache leo hapa.
Sio mkitoka hapa mnaenda kutukana watu wengine huko. Nitawafuatilia, nikijua nitakalowatenda mtakuja umia. Dunia hii ni duara wanangu. Mimi nimewasamehe, tokeni nendeni zenu. Tokeni mkome mambo yenu.
Yule kama ng'ombe. Yaani mama anafurahi, mara nyuso zimwa, yani zimwashuka imekuwa dogo kama pitoni nakwambia.
Umeona eh?
Nampenda sana mke wangu.
Yaani, nesi amani ndani ya ndoa itakuwepo.
Sasa baba, mimi labda nife, lakini nikiwa niko hai kutochezewa.
Shoga yangu naombea. Tena ninaombea shoga yangu.
Tatu. Sijakusikia maana sasa hivi nahisi masikio yangu yanakuwa kiziwi. Hem, kwanza rudia tena, unasemaje?
Na maanisha naombea kwa jina lingine ubuyu ama break news ile yenyewe. Wewe ulikuwa unachemsha kwenye jiko la gesi? Asa ya safari hii kwenye jiko la kuni shoga yangu.
Hivi Tatu, maneno yote aliyotuambia yule mama. Leo hii unataka kunianzishia habari ya ubuyu, sijui ukwaju, sijui breaking news, sijui bibi, mimi hayo mambo sitaki. Na kama utaendeleza hayo mambo, ushoga mimi na wewe na uvua. Si utaki ushoga wa namna hiyo. Sitaki kufa. Ugali mtamu.
Kumbe unaogopa kufa? Nilikuwa nakutisha na nilikuwa nakuangalia kama umeacha au la. Yule bibi shoga yangu atupa dawa. Tena akatuchemshia sijui mzugwa ule, sijui mwarobaini ule, sijui ndio huyo kivumbasi sijui. Ndio tumenywa shoga yangu tumepona.
Maana mimi kila nikiomba msamaha hanisikii. Wewe kila ukiomba msamaha hakusikii. Bibi sasa nikuchekeshe. Kwanza mimi ulinisikia pale. Nikamwambia mimi mwenzako zamani niliuguaga uchizi. Kama nimeugua uchizi shoga yangu, nikajifanya dishi langu lile likiumba, basi na mimi akili zangu zinakuwa hivi. Ndio maana sasa shoga tuachane. Bora hata mimi. Wewe ndio umeniacha kabisa. Oh, shoga yangu, kujiombea maradhi makubwa una kifafa. Una kifafa.
Na mama
Sasa ukaja kuniacha wewe shoga yangu. Ile pale naambia mimi napata stroke kuanzia hapo.
shoga yangu, lazima tujititue shoga yangu. Kifo hiki na kile nikaja watoto tuandaliwa sana pale. Mimi nikiona kama mtu ataka kukafiniwa nikala hapa lazima nijitie uchizi kidogo hapa. Niko oh, mama wangu alinihadithia nilipozaliwa nikaparalyze kuanzia hapa mama.
Hadi juu ya utosi bibi uliniacha wewe pale kucheka nataka, lakini pale tuonyesha jinsi ya kulia. Nilikuwa nalia kinafiki shoga. Sijaumwa uchizi, sina dishi kuyumba. Ila shoga yangu kifo mama, ugali ule tuache ugali na matembere.